Kwenye kushangilia mpira wa miguu. Awali ya yote nishukuru sana uongozi wa Simba mkoa na vile vile niwashukuru wana Simba mkoa wa Mbeya kwa mapenzi yenu makubwa na timu yenu ya Simba Sports Club. Tunamalizia msimu, lakini ukweli ni kwamba msimu huu kwa upande wetu haujakuwa mzuri. Tumepoteza mataji yetu yote mawili ambayo tuliyatoa msimu uliopita, lakini hilo lisifanye kuwa wanyonge, lisifanye kuwa na makasiriko. Hayo ndiyo maisha halisi ya mpira wa miguu, ndiyo maisha halisi ya mwanadamu. Kuna kupata, kuna kukosa. Kwa muda wa miaka 4 Mwenyezi Mungu alitujalia tukapata ubingwa. Ndani ya mwaka huu mmoja tumekosa ubingwa, basi tusimkufuru Mwenyezi Mungu tukaanza kutafuta mchawi.
Mshikaji, kuwa na utulivu basi.
Ni kwamba tu ameamua kuwapa wengine, lakini yote kwa yote mwaka huu tunafahamu tumejikwaa wapi na tunajua ni kwa namna gani tunapaswa kunyanyuka na hatimaye msimu ujao tuwe bora zaidi kama ambavyo tumezoea kuwa bora. Kwa hiyo niwape pole wanasimba, tunafahamu mmezoea raha, mmezoea kuchukua ubingwa, mmezoea kufurahi, mmezoea kushangilia, lakini safari hii mambo yamekuwa tofauti na mategemeo yetu.
Joel ni bodyguard.
Tunasema asante Mungu, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Tayari vita usajili imeshaanza, watu wa maana wanakuja na wengine ambao tunaona hawatufai.
Piga kelele!
Hatupaswi kuwa wanyonge. Ni kweli wamechukua ubingwa, na hata kikufata mtu wa utupolo mwambie ndio umechukua ubingwa, ehe, alafu msikilize atasema nini, atabaki anaunyaunya tu. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, tukubali ya kwamba msimu umeisha kwa upande wetu, lakini tumesalia na mechi mbili ambazo ni muhimu kushinda. Hizi ni mechi kwa ajili ya wanasimba kufurahia, kukutana Sokoine, kufurahia kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia.